So hapa lazima nishukishe kioo cha dereva. I mean hii window mirror. Window glass, hata sijui ni window mirror ama ni window glass. So nikuja hapa hivi nimskanie, nimuonyeshe hizo details asome. Good morning.
Good morning.
How are you, sir?
I am okay. How are you?
I'm good, thank you.
You're welcome.
Thank you.
Only a drop off. Oh no.
No, this is the pickup, yeah. But I come from dropping off.
You came for dropping off.
Yeah.
Let me check the 7, 3, 6, 2, 7, 2, 7, 4, 1, slash 3. To specify a criteria number.
Anything missing?
Yeah, I think you're missing one more. Let me check the other side because I don't.
OP 32ZN. Trailer number.
I booked on that number, OP.
32ZN.
ZN, ZN.
Yeah.
ZN. Find. Yes, you're right. I found it.
Okay. I thought it was in Norway.
Give me the pin.
Okay, the pin.
6965. 6965. It's okay.
Okay. Ngoja yake kwenye marekodi mambo yake hapa. Alafu
Thank you very much.
Okay.
Have a good time.
Enjoy your weekend, sir.
Lovely weekend.
You too.
Thank you.
Haya, huyo tushamalizana naye. Sasa nimepewa karatasi mbili. Nimeregeshwa ile ya kwanza yenye nilikuwa nimeweka detail. Hii unapeagwa ikiwa empty. Next time ukija unaijazia huko, maanake hakuna time ya kuja kuweka jam. So karatasi ya pili ndio hii hapa hivi. Hapa kuna gates. Nafaa kuweka pin. So hii itakuwa iko trailer yenyewe iko kwenye location TD 66. Pin ya hapa ni 6141. So unakuja hapa unaweka pin. Pin of course machine yake ndo hii. Tumesema pin ni 6141, unaweka 6141. Okay. Gate linafunguka kule of course. Na tulisema likifunguka unangoja taa iwake green. Ikishawaka green unafululiza. So nishamalizana na hapo, naweza funga kioo cha kwangu. Maanake kuna baridi. It is 10 degrees Celsius. 10 degrees Celsius nasikia hata naweza tembea bila hood. T-shirt na shirt inatosha. Tushazoea ma 2, ma negative, so ikiwa 10 unasikia kama uko Mombasa. So sasa hivi tunaenda kwenye location ya Tango Delta 66, Tango Delta 66 kutafuta trailer. Tujue ni trailer aina gani. Of course itakuwa ni tarpaulin, ukipenda side curtain, flatbed. Iko na mzigo. Huo mzigo tukiutoa hapo hivyo tunafaa tuupeleke mahali kwa custom uverify, alafu tuende Ujerumani. Weekend yetu tunaipigia Ujerumani. Hii weekend break yangu ni ya 24 hours. So leo Jumamosi nitakuwa niko gea gea, nitakuwa niko busy mbaya. So roundabout ile ile yenye tulikuwa tumekuja tunarudi tena. So hii haitakuwa iko ndani sana. Ile ingine ilikuwa kwa location TM sijui TM 39. Hii iko kwa Tango Delta 66. So hii ni TB, Tango Bravo, Tango Charlie, Tango Delta ni hapa hivi on my left. So what I do, nachukua hii. Si unaona hapo hivyo imeandikwa Tango Delta. So itakuwa ni upande wa left. Acha nipishe colleague huyu kwanza, anataka kuhook trailer fulani. Okay. Actros MP4 hiyo, Actros L, eh. Tumesema Tango Delta hot. Hii umbea nayo itaki mtu mwenye na sasa. Oh, Tango Delta 66. So itakuwa ni upande wangu wa kushoto of course. Aha. So unaona the advantage ya kurekodi kila kitu ni hiyo. Like hutakuja kwanza kuitafuta kama mbuzi. Ama ni ile ya green, ama ni ile ya yellow, ama ni ile, hapana. Unajua the specific location umeambiwa ni hapo. Inda. So the only thing you do ni kuconfirm registration ya trailer. Isije kama maybe kuna mlevi pia alikuwa shift jana akizipanga, alikuja kwa 66 akaweka 99. So again, not just because the location is TD66, you just come and hook the trailer that is there. Hapana, you have to do your own verification as a truck driver to confirm that everything is in order. The plate license of the trailer matches what is in record. So 65 66 ni hii hapo, unaona? This is it, 66. So the trailer number inafaa ikue OP32ZN, of course imeandikwa pale hivi. Acha niwaambie pale imeandikwa. Unaona pale hivi, the black one pale, OP32ZN. So hiyo ndo tunachukua. So now I have to do what we call backing up ama coupling up. So the first one I uncoupled. Now this one is to couple up. This one is to couple up. Nisemaga mimi sitajitesa na reverse, nikifunga mishipi ya matakataka. Kufunga mishipi ya matakataka ni kuuga uhuru. So kumbuka airbag ilikuwa iko juu. So what we do in this case, tunairegesha ikiingia kidogo, alafu itategemea, itabidi nimeshuka niangalie, tutashuka tu na nyinyi. Acha kwanza tuingize kidogo, tuone iingize tu kichwa kidogo. Hapa sasa ndo unaingizanga kichwa peke yake. Wacha tuone kama itaingiza kichwa peke yake. So after hapo mwanzo unashuka. Wacha nishuke. Yeah, the reason nashuka ni kuangalia hii spacing. So unafaa niingize hii trailer mpaka mahali kama hapa hivi, alafu niinue hii pini, hii niinue airbag ndo ishike pale, ndo niingize, boom, ishike. So that's it. So normally unaingizaga mpaka hapa. So as you see, there is space over here. If I go behind, I won't lock that trailer. So what I do, I come back to my airbag lifter. Una press hiyo, una lift M1, unainua juu ndo ishike. Unaona? Unaona sasa hapo imeshika. So nikirudi nyuma, ile pin itaingia kwenye tundu lake. The male will get into the female part of the trailer and I'll have coupled up. And now that is where the reverse system of LAP comes here to be PAL, because I start with the pin and then I connect the airlines and then I disembark the landing jack, check the trailer brake, and I'll be done. LAP, landing jack, airlines and pin. That is for uncoupling. When coupling is PAL, start with the pin, airline, and then landing jack as the last. So I'll reverse until I hear a banging sound of ding to confirm kwamba imeuma pahali yake, yani kitu kiko pahali yake. Utasikia tu ding, si nguvu sana, utasikia tu. Umesikia hiyo? So ukisikia hiyo ding, what you do first, you engage the drive and try to lift so that you can confirm that it has hooked. So I'll try. As I can see, the vehicle is not moving. I try again. The vehicle is not moving. Do you know why it's not moving? It is because the pin has locked to its position. So now I have to go down. So when I come down, the first thing to confirm is whether the pin has locked. Of course, automatically, the pin must have locked. As you can see, it has locked. So before coming down, there's one thing I would have done. And let me just do it. This is just a shortcut and to waste no time. Because the landing jack was flat firm on the ground, I can lift a little bit my airbag so that the landing jack leaves the ground a little bit. Wakati nainua jeki sitatumia nguvu nyingi, so inabidi nainua trailer kidogo. Unaona? Sababu ya kuinua hii trailer ndo ile jeki iachilie chini. So wakati nafanya kuinua jeki haitanisumbua because haitakuwa imeuma ground vibaya ama vizuri mno. So now I go to the airlines. Mikono ni miwili, so I would show you doing the airlines. Mtafanya tu kuona matokeo. So I'm done with connecting the airlines. As you can see, everything, the airlines and the electric lines. So to confirm that everything is okay in the electric line, you can see the parking lights and the marker lights are working. So the next thing and the final thing is going to lift the landing jacks here. So in this case, since I lifted the airbags, lifting the landing jack will be easier. As you can see, I'm just doing it with one hand, and as smooth as that, I'm lifting the landing jack, the trailer landing jack. Eh? So nitapause bana, msinichoshe. Yes, after I'm done with the landing jack, now I have to go and make sure that the trailer brake is released. But in most cases, hawa jamaa wanafanyanga hizi kazi hawashukagi, wale matug master. So si ni ngumu sana upate wameweka the parking brake. Parking brake ikiwa nje ndo inakuwaga imelock. So we will try. Unaona ilikuwa ijaekwa, inafaa ikuwe hivyo, iko free. Hivi ndo imewekwa. So we free it and we are now good to go. But again, before going, if the load is not sealed, you can open the trailer just to confirm that everything is good. Of course, this load does not have a seal, and you can see ni machuma ndo nimebeba, zimefungwa na straps. As you can see, you confirm how many straps, how many metal bar you have, everything, ndo upeane maripoti kwa dispatcher. Naona kuna metal moja, kuna belts kama 12, kuna hizi zinaitagwa corner protectors. Okay, sasa nafunga trailer hapa. Of course kufunga hizi mnajua, unapimishanga hapa hivi, unauma hivyo, Alafu hii pia unauma hivyo, una lock, una lock and now chenye nimebakisha ni kupiga mapicha. So mtaniruhusu ni post tena nipige picha, nitumie dispatcher, alafu sasa nirudi kwenu tutoke nje. So the next important thing inakujaga kuchukua the documents. Lazima uchukue documents. Documents zinakuwaga zimewekwa hapa. Hapa ndo unapata documents za hiyo gari, CMR na mzigo. So unachukua documents kwa hiyo box, alafu unarudi kwa gari. Sasa unaweza endelea na safari yako. So I'll pause. So hapa after umechukua, unachukua CMR yako. Manake huu mzigo umetoka UK ukakuja Netherlands. So unafaa ukuwe na CMR yako kutoka Netherlands kwenda Ujerumani. So unaandika CMR. It's a long process, so itabidi nimepause. Manake ni vitu mingi nafaa niandike hapa hivi kwa hii document na ni sign, nipige stamp nini na nini, nitawaambia details zenye zinakuwaga muhimu kwa CMR. So tulikuwa tunaongelea kuhusu CMR. Kuna vitu zenye zinakuwaga vipengele muhimu kwa CMR. CMR ni kama wanaitaga kama waybill ama delivery note, something like that. Inaonyesha mzigo ulionao. So vipengele muhimu kwa CMR inakuwaga mwanzo namba ya transport ambayo ni dereva, namba ya simu hapo juu. Unaanza hapa juu kwenye mzigo umetoka, kwenye mzigo unapeleka, tarehe ya kupakia huo, ya tarehe yenye umechukua huo mzigo, jina la dereva, tarehe ya hiyo siku yenye umechukua mzigo, signature yako, alafu namba ya kichwa cha gari, namba ya trailer ya gari na stamp. Hizo ndo zinakuwaga vitu muhimu kwa CMR. Kwenye unatoa mzigo, kwenye unapeleka mzigo, jina ya dereva, signature yake, date na stamp, alafu jina ya kampuni, kuna stamp, nini zake hapo hivyo ya transporter. Hizo ndo zinakuwaga, plus mzigo ni gani, lazima utakuwa umeindicate mzigo ni mzigo gani na ni tani ngapi. Very important. Mzigo kwa mfano kama ni chuma unaandika chuma tani 20 lazima. Hizo ndo vitu zinakuwaga muhimu kwa CMR. Otherwise just like that we are done with what we call coupling of the trailer hapa. So sasa ni kutoka nje. Hii reflector ni vile tu niko ndani ya pod, nilikuwa nataka kuitoa, niko na uvivu. Ngoja kwanza ninawe mikono. So yes, tushamalizana hivyo na kuchukua trailer yetu. It has been an episode ya kuload na kuoffload. So chenye tutafanya, wacha niwapigishe what we call 360 degrees hatua ya Rotterdam Port. Tunaonyesha mahali penye meli zikibeba mzigo, zikipakia zile zinaitagwa aje? Zikipakia the trailers nini na nini. So hapa tunatoka kushoto. Nataka niende kule kwenye meli ikiload. Najua lazima kila siku lazima meli iwe ina load hapa hivi. Inakuwaga ni sure bet.
Take the next left.
Na hapo unatembea na uangalifu sana. Hawa jamaa wa tag master wanakuwaga ni kama watu wa bodaboda, like okay, huku ni kwao ndio. Unaona kama hivi venye imetumwa wallahi.
Turn left.
Okay, thank you. Yaani wanazitumaga ni mafala sana. Huku usipokuwa mwangalifu kitu itakugonga ni tag.
Your route avoids road closures on the A3 and then a road closure further ahead.
Huku kitu itakugonga usipokuwa mwangalifu ni hizi matags.
You're on the fastest route. You should reach your destination by 13:24.
Amenyamaza gui. Okay, go and reach if you think you are the one who is going. Hii mama ya Google makelele. Otherwise, so hizi ni container mbili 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 mbili. So nataka niwapigishe 360, otherwise ni kutoka natoka humu. Sasa naelekea nje, nitakuwa nishamalizana na uncoupling ya trailer, coupling ya trailer, kusign CMR na kuchomoka. So sasa meli yenye napakia ndo ile. Unaona? Ukiangalia kuna zile tags zinatoka ndani zile. So hii ni kama ina offload, hii load ni kama ina offload, unaona? So hiyo ndo meli. Otherwise hatujakuja hapa kufuata shughuli za meli, tumekuja kufuata shughuli zetu za kuchukua trailer tutoke nje. Otherwise hii sijui wanaita meli ama wanaita ferry. It's a ship, si ferry, hii ni meli. By the way, tofauti ya meli na ferry ni gani? Ni kama tram na train. Of course tram najua ni train but inafanyanga kazi kwa metropolitan, haiendi masafa. Train ni tram yenye inaenda masafa marefu. What about meli na ferry? Hii kiuliza nitasema ferry ni yenye haijafunikwa juu, alafu meli ni kama yenye imefunikwa kali wali. Otherwise hayo ni mambo ya maswala yenye alifanya maritime connection and infrastructure perimeters.
In 150 meters, at the roundabout, take the second exit.
Sasa ni kutoka, tunatoka port. We mama ungeninyamazia ungekuwa sawa. We mama ungeninyamazia. Unafaa ujue sasa hivi ni karibu mara ya 10 na kuja kwa hii port. Kwani uonaje nikikuja mpaka ushinde ukipigia watu nduru? In the next exit you take the exit. Funda. So tunaelekea kutoka hapa, kuna ile roundabout. Tuna take the left turn. Tunachomoka, tunaenda tukiendaga. By the way, ile ni highway. Unaona hiyo mnyama inapita hiyo. Hiyo iko kwenye barabara kuu ya A15.
In 600 meters, at the roundabout, take the first exit onto the A15 route to A15, Rotterdam.
Iko kwenye barabara kuu ya A15. Na hapo hapo ndo napita. Otherwise penye naenda destination yangu leo ninapiga Chida Docks. 247 kilometers is my destination. 247 kilometers. Haka nakapiga ka short. Hapa by saa 8 nishafunga ama saa 9 maybe.
Niweke gari kando nianze weekend break yangu mpaka Monday asubuhi saa 2 inshallah. So tunaelekea kutoka kwa mara ya pili. Tulitoka mara ya kwanza tukiwa empty, sasa tunatoka na mzigo. So hapa hivi kuna scanning gate 7. Hapa kuna na kabump hivi lazima katakurusha rusha, so unaenda taratibu. So unatembea hapa hivi kuna scan. Nilisemaga hii scanner ikiwasha mataa mimi lazima nifunge macho, na ndio hiyo imewasha. So hapa natokanga kibubububu mpaka ile siku nitakuja nibomoe gate ya watu, alafu nimwambie poleni, macho yangu ndo yanakuwaga na shida, sikupenda kwangu. So hapa hivi umeambiwa stop, na tulisemaga stop means stop, like you have to fully stop like that. So unasimama fully namna hiyo, alafu ile ikishaenda unachukua hii karatasi yenye ilikuwa iko na mahoteva, unashukisha kioo, unampatia, ana scan barcode, ana register kila kitu. Kama iko sawa inafungua gate, kama iko sawa utaelezea ni nini ambao kinakosekeka. So ndo hapa hivi hiyo gate imewaka nyekundu. So after gate imefunguka unangoja taa ya green. Okay, thank you, enjoy your weekend. So hapo tushamalizana na wao, gate limefunguka. Sasa mimi I'm good to go. I am good to go. Hii karatasi ya matakataka tushamalizana nayo, weka kwa dustbin. Hii pia ya matakataka tushamalizana nayo, weka kwa dustbin. Reflector, hatuwezi endesha gari na reflector leo, hatuna mood. Hii ni weekend bwana. So tunatoa, tunavua, ni kutoa ama ni kuvua, tunavua reflector, tunaiweka hapo. And just like that we are done with our unloading and loading. So actually hapo hivyo I have unloaded and loaded. Hiyo ndo Kiingereza ambayo inafaa. So mimi saa hii ni kuchukua barabara ya A15 na nianze safari yangu ya kilomita 246 kutoka Uholanzi Rotterdam kuelekea mahali kunaitwa Willenfeld, sijui Willenfeld, Ujerumani. So hapa hivi unakuja unashika barabara kuu ya A15 na hivyo
Exit the roundabout onto the ramp. In 800 meters, merge onto A15.
ndo nimemalizana na port duties. Hivyo ndivyo nimemalizana na what we call Rotterdam Botlek port duties. Hadi kipindi kijacho cha mazidadi na maadventure, muwe na wikendi njema huko mliko ama humo mlimo. Woozolo, woozolo, woozolo ya captures, adventures za unloading, unloading ndani ya Rotterdam Port, Uholanzi. Sabladia.